Guys, it's Mungai Eve. Welcome to the Mungai Eve Show. And of course, we are the number one online TV show. I know most of you mnaonanga Safara Gathimiti hapa, anasema Aurelia Feed One iko clear game. So leo nimeamua nilete Safara na Aurelia. Walitupe story yao, walipatana aje. But before that, Gathimiti ukaje?
Niko sete, niko ruarara, niko chimbe, chimbe tete. Na nikatorome amenifikisha hapa baka nisikie nikio za tau tau tau.
Clear game.
Iko clear game. Leo hakuna mambo ya slogan nyingine. Tunaongelea kuhusu clear game.
Kabisa.
Warandi.
Aurelia, ukaje?
Yeah, niko poa sana. Leo pia mi niko hapa, leo ni Clear Game. Muwatch, mkae mkituangalia, tutakuwa tunaongelelea Clear Game.
Na Aurelia ni jina yako ya ukweli?
Jina yangu ni Aurelia Mwikali Ngolo. Hiyo ndo my real name.
Wow.
Yeah.
Feed One?
Feed One ni yangu ya kufeed, ni foundation inaitwa, nimeanzisha.
Wow.
Yeah, inaitwa Aurelia Feed One. Yeah.
Wow. Gathimiti, hebu tuelezee mlipatana aje na Aurelia Feed One?
Kwanza iko joto, kwanza acha nitoe koti ni hang hapa nyuma. Unaona kwanza leo niko na ruku. Kwanza acha nikahanga hapa kwanza ndio story sasa ikamdhuru.
Nini, kwani ulivaa vest juu?
Ah, hii ni swaga balaa. Sasa unataka nikwambie vile tulipatana na Aurelia? Sasa ilikuwaga saa tu. Sisi tulikuwa pale tuna zile stori zetu za kudundu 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 pale kanini pale tao. Sasa tukiwa pale tao, tukiwa pale OTC ndio tukigoso ilikuwa imeshikaga nale, ilikuwa imeshikaga kirerembe. Sasa unajua sisi tukipiga kigosho watu wanasimamaga. Tukonaga Bombe amesimama pale, Bombe si Bombe. Ukimwangalia sura, anakaa kona manjogu njogu. Sasa akaanza kulia.
Akiwasikiza.
Tulimbaga ngoma ya shida achana na mimi. Mimi nikaona madhe ameanza kulia.
Hiyo ni gani sijaisikia?
Shida achana na mimi, shida mimi siyo wenu. Yesu akija najua ataninua juu kwa juu hadi kiwango kingine. Sasa hiyo ngoma ndio ilikuwa inaendelea. Alafu Aurelia Feed One alikuwaga pale ruti kando wakiwa na kadenge kengine kanaitagwo Emily Kilonzo Emisha. Yaani mtoto ni mweupe mpaka stima ikipotea kwake ende anamulikaga nyumba. Sasa tukaona pale kando, kuona hapo kando wakashikwa na huzuni na wanalia. Nikasikia wameniambia kuja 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 chokora. Wakaingia mfuko. Rrr. Gasi ni nini ilitokaga? Mzee Njomo.
Mzee Njomo ni nani?
Mzee Njomo ni Gekenge. Yaani tenga. Tenga imetoka Commercial Bank. Imepigwa pasi inanyoroka nyoronyo, nyoro nyoro. Nikaonyesha genje nikawaambia hapa manze, na ilikuwa kigosho wa kwanza. Hata tukafunga kigosho. Sisi ndio hao. Nikaambia twendeni Msombero. Tukaenda Msombero. Na sasa Kaulelia Flia Game akanitisha namba yangu akanungunus. Tukampe namba yetu akanungunus. Alafu tukipata naye akatuambia mko na YouTube. Tukamwambia eh. Siku tulikuwa 58 subscribers.
58.
58 subscribers. Hata siongelelea kitu ya mbali, ni kama like 4 months 6 months.
ago.
Kama six, ni kama miezi 6. Sasa madhi akatuambiaje? Gathimiti mnaweza taka kwenda interview. Mimi nikamwambia interview tunao ni nini hiyo? Akaniambia interview nitakuwa nawapeleka kwa TV mjiintroduce. Juu nimeona mko na talent. Nikamwambia mimi siwezi kata hiyo hii interview. Alafu sasa juu kiredio kwa tulikuwa tunatumiaga tu ilikuwa tu ni longoro. Ni radio tu gikorogoco. Tulikuwa na gikorogoco. Na sasa anatumiaga nini? Anakuwa anauza dawa za mende. Akatuambia atatupea spinje yake ata good. Sasa tukaenda hapo akatusaidia na kitenje kyake tulikuwa tunatumia. Hapo hapo sasa ndio alianza kutupeleka ma interview na kambumbum kake. Yeah. Sasa hapo ndipo tulipatana na Aurelia Clear Game. Sasa kutoka hapo sasa hata yeye aeleze. Hata yeye aeleze.
Hata nilikuwa nadhani unaongezea kitu.
Siongezei.
Aurelia, nini ilikufanya ukafeel yani hiyo haja ya kusaidia kina Gathimiti, ukaanza kuwapeleka interviews?
Yes.
Unajua hivi hakuna kitu, hakuna, yani hakuna kitu unasikianga mzuri kama kusaidia mtu unaona ajiezi. Ama kusaidia mtu wenye unamsaidia tu, si ati upate kitu in return from the person. Unalalanga tu vizuri ukijua leo nilisaidia. Yani nimekuwa tu ni si haikuanza hiyo siku, nimekuwa tu nikisaidia. So hiyo siku nikapatana na kina Gathimiti kwa street. They are gospel singers. They were singing. Sasa hiyo wimbo walikuwa naimba nikasikia imenitouch. Kwanza nikaangalia hivi nikaona guy wamerarukiwa. Wanakaa tu wote, hakuna mwenye wanakaa tu wote ni kama tumbo iko ndani. Alafu kitu wa kwanza mimi nikipatana na mtu mimi nampeanga food. So nikawahurumia kwanza, nikaona sana wako stage nifanye aje. Nilisikia tu machozi. Unaona ile unasikianga tu machozi. Nikalia nikajiuliza yenyewe hawa watu hawana, obvious hawana kwao. Na hakuna mtu anaweza taka kuishi maisha kama hii yenye wanaishi. Na so nikaona wako na kitu special, wako na talent yani. Ni ile hiyo talent ni vile hawajapata mtu wa kuwa kunacha hiyo talent. Wa kuwa put through, yani iwasaidie. So ndio tulikuwa tunaenda lunch na beshte yangu anaitwa Emily Kilonzo. Sasa nikaambia Emily, ebu tukasimama tu hapo hata yeye yani tunawahurumia tu. Nikaangalia tu hivi nikaona leader, the leader ni saa Gathimiti, nikamnote. Nikamuita. Venye nilimuita kwanza hata nilishindwa kuongea. Venye nilishindwa kuongea nilikuwa na dhao kwa mfuko.
Gekengi.
So nikatoa tu nikampatia. Venye nilimpea alifurahi, kwanza alafu nikamwambia nataka kudance na nyinyi. Saa hizo nikaingia kwa nini? Nikaingia kwa wimbo wenye walikuwa na dance. Nikadance na wao, tukadance. Saa hizo watu wako ile ya wameshangaa, nani huyo ana dance na chokosh? Nikadance na wao, saa hizo nikimaliza kudance nasikia hapana. Nikaingia kwa mfuko nilikuwa na soo mbili, nikawapea tena soo mbili. Sa nikaona tu hapa nitashinda kulia, wacha tu nitoke. Saa hizo nikamuitisha namba ya simu akanipea. Alafu kwanza nikaenda. Venye nilienda ndo nikangojea wakamaliza, wakakata wimbo, wakitaka kwenda saa ndo nikawafuata nikawaitisha namba. Gathimiti nikamuuliza nani wao anawasupport. Ananiambia ni wao tu wenyewe. Yaani wakakuwa ni kama tu wao wanaishi maisha ya leo. Ezi nawafikiri kesho juu nikaa yani hakuna mtu wa kuwa support. Hakuna mtu wa kuwaonyesha ka light. Hakuna mtu ana notice hii talent akajiamulia tu kuwashika mkono. Yani hiyo kitu iliniuma nikashindwa naweza wasaidia aje. Nikamwambia na Gathimiti, by the way, si nikiwa nini, nikiwa market kama niwapeleke ma interviews, si mnaweza enda? Kwanza alikataa. Mwambia nini? Mimi kwanza sitaki kuwa famous. Nikamwambia utakuwa famous. Hiyo itakuwa ni njia ya kutafuta venye mnaweza saidika. Venye mnaweza fanya dream yenu i come true. Nikajaribu kumuongelesha, yani najaribu tu kujielezea kwake kama hii nini, mi kuna vitu tatu, principles tatu huwa zimeniongoza kwa hii foundation yangu. Moja ni food. Ingine ni trust na ingine ni ku reform. So nikipatana na Safara, kitu ya kwanza nampea food, ndio tuanze kuongea sasa hiyo nangeni trust. So Gathimiti ni tafuta trust na wao. Kitu ya kwanza nikaona ni watu at least hawavuti hizi vitu wao nini hutumia, hawatumii hizo vitu yani glue, bangi nini. Wao venye tuliongea wakaniambia waliacha kutumia hizo vitu. Kwa nikaona so kuongea, unajua ukiongea na mtu unamuelewa pia, unajaribu kujua level yake ya understanding nini. Nikamwambia hii kitu uko nayo ni kitu inaweza wapeleka mbali. Na kama mnaweza nikumbalia naweza wasaidia. Kitu ya kwanza nikawapeleka kwa kazi yangu, nakuanga na duka huko Country Bus. Nauzanga sana sana madawa za mende nini, niko naichanganya vitu mingi, yani tuseme hawkers items. Hawkers items. Hawkers ndio mabosi wangu yani.
Oh, before tuendelee, acha Gathimiti atuambie mbona hakuwa anataka kukuwa famous?
Mimi? Kwani nikitaka kuwa famous? Ni story mob. Nitakuwa famous na bado mfuko inashonondeini. Yeah, unapata yani mfuko haina ini na uko na jina kubwa. Unaona, hiyo ndio mimi nilikuwa nakataa nikuwe celeb na mfuko yangu inalia pale tau tau tau. Haina kitu, inalia kama ngiti. Yaani pagege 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 pagege, haina ini. Sasa hiyo ndio ilitumaga, unacheki. No, sasa Kenye ilinishikanishaga na umadhi ni kiherehere yangu.
Mm. Mm.
Mimi ni msee nakuwaga na kiherehere na kimbelembele na mushene mingi.
Mm.
Na mi nakuwaga mimi muriri. Kiherehere yangu ndio imenifikisha penye nimefika.
Mhm.
No kihere, mi nakuwaga na kiherehere, ni wale wase kiherehere. No hiyo kiherehere najua kuitumia positive, nisiitumie negative.
Mhm.
Unacheki?
Mm.
Na ndio unapataka kwa group yangu mimi ndio ule kiherehere zaidi.
Mm.
Juu mimi ndio spokesman.
Mhm.
Hakuna spokesman ati anaweza anakuwa mpole. Ama ushaiona spokesman wa group yake mpole? Wakati mimi ni mpole, hatuwezi enda mahali na tunaweza finyiliako kila mahali. Unajua hata nilikuwa nimeona wase wengine nasema Gathimiti anakuwa na kiherehere. Si uongo, mimi nakuwa na kiherehere. Na kiherehere yangu ndio walai ndio imenifikisha hapa. So mzee anajaribu kuniambia ati hiyo kiherehere nijaribu kupunguza. Mimi siwezi ipunguza. Juu kiherehere itatuma baka nipande ndege. Si uongo. Mimi naambia wasee kuaga mlil. Kama uko na kiherehere, kuwa na kiherehere kabisa, no uitumie positive. Itumie poa. Na kama umesoma sana, tumia hiyo masomo na usitumie kiherehere, unaona?
Mm.
So mimi nasema mi Gathimiti nakuaga na kiherehere, nakuwa na kimbelembele, nakuaga na kenua mbagi, lakini naitumiaga positive.
Mhm.
Si ndio?
Mm.
Na sasa ndio naambia wasee, unajua usiwahi kontroliwa na wasee. Kama uko na kiherehere itumie poa, uitumie positive, ndio itakufikisha next level. Si ndio?
Mhm.
So mimi Kenya naambia wasee, mimi nakuwa na kiherehere, na kama si kiherehere yangu walai bilai singepatanaga na Aurelia Fleed 1.
Mhm.
Na kama si kiherehere yangu singe trend vile nimetrend. Kama si kiherehere yangu singe meet na wewe. Unajua mzee angeniambia Gathimiti, wacha hiyo kiherehere yako kuwa mpole, walai Mungu moja tungepatana.
Mhm.
Sasa ndio naambia hii si ndio Kamenje. Kama uko na kiherehere, piga kiherehere yako vizuri, piga kenua mbage vizuri, piga hiyo kasheshe vizuri, no uitumie positive, usitumie negative.
Mhm.
Kwa sababu hiyo kitu yenye God ameweka ndani yako ndio itakufikisha to the next level, itakufikisha na Israel, si ndio?
Mhm. Mhm. Eh.
Sasa mimi kiherehere yangu ndio ilinishikanisha na huyu madam.
Eh.
Unacheki?
Mhm.
Sasa vile tulijuana na madam, madam akaniambia Gathimiti, nataka nikupeleke interview. First interview tulipelekwa KNTV.
Mhm.
Kwanza alikuwa unajua kamtoi ka huyu madam, kamtoi kake kanakuwa kamsanii.
Mm.
Sijui kanaitago, mi sijui jina no, Alisa Mwongeli.
Vanessa Mwongeli.
Vanessa.
Vanessa Mwongeli.
Vanessa Mwongeli kanakuwa kamsanii ni katoi kake. So kalikuwa kameita huyu alikuwa amekaitia interview ya KNTV, ile program ya watoi.
Mm.
Sasa huyu akajua atatufix kwa hiyo program ya watoi. Sasa sisi tulienda kuimba Bariki Chokora kwa program ya watoi. But si uongo. Tukapatana na kapresenter kengine hapo kalikuwa kanaitwa Fei.
Uh-huh.
Sasa hako nako huyo presenter wakakuwa na communicate na nani?
Mhm.
Clear Game.
Mm.
Sasa hapo ndipo tulianza kwenda, hiyo ndio ilikuwa interview yetu ya kwanza.
Mhm.
Tukaona vile interview inakuaga na tukafurahia sana, na kitu yenye ilinifikisha hapo ni kiherehere.
Mm. Okay, ilikuwa aje ndo ukaweza kuwatafutia kaslot hapo Kieni TV?
Sasa niliona tu juu talent, talanta mingi hujulikana kwa hizo platform. So nikatafuta connection huko.
Mm.
Kuna jamaa najuana na yeye, hao watu wanakuanga manager wa hao watoto wadogo waimbaji.
Mhm. Mhm.
Nikamu-approach, nikamwambia niko na mwenye kwanza huwa ananitafutia interview za huyu msichana wangu, katoto kangu kamwimbaji kanaitwa Vanessa Mwongeli.
Mm. Mhm.
Nikamwambia nataka unitafutie interview ya Vanessa Cheni TV, nini yeyote, TV yeyote. So akaniambia tunaweza mpeleka Cheni TV, kuna kuanga na vipindi za watoto asubuhi Saturday.
Mhm.
Nikamwambia alafu hiyo interview ni ya one hour. Nikamwambia niko na watu nataka waende na yeye, mwambie mwenye atakuwa nao presenter awafanyishe Vanessa 30 minutes, alafu hii 30 minutes ingine anifanyishie street kids niko na wao.
Mhm.
Wanameona wako na talent na nataka waji-expose.
Mhm.
Sasa hivyo ndo tukapata chance huko Cheni TV, tukaenda, nikawabeba, niliwabeba kwa gari yangu, nilikuwa first Day ya kuwabeba.
Mhm.
Niliona saa hakuna haja niwaambie watembee ama ni nini na mimi niende na gari.
Mhm.
Hizi vitu za dunia unajua unapeangwa na Mungu, na usipoitumia kwa njia yenye itafurahisha Mungu pia anaweza kunyang'anya.
Mm.
So niliwaambia ingieni kwa gari wote saba kwa boot, na msichana wangu na huyo Brian mwenye upromote wa Toi na Emily Kilonzo.
Mhm. Mm.
Tukaenda interview ya kwanza huko. Gathimiti nilikuwa nimemprepare, namwambia ukiulizwa hivi useme, akaniambia mimi siwezi kuangusha.
Mhm.
Unajua hiyo kiherehere yake hata huwezi mwambia kitu. Nikasema huyu hata anakaa anajua kuniliko, wacha huko aende ajitetee huko.
Mm.
Alipiga interview.
Mhm.
Ndio hiyo ikafika kwa nini? At least nikaanza kuona watu wanashare.
Mm.
Wengine wanakata tu clips wanashare. Sasa kutoka hapo nikaona ai bado hakuna mwenye ameni approach.
Mhm.
Nikaamua kuwatafutia ingine. Tukaenda TV inaitwa Nyumba Itu. Nyumba Itu TV.
Mhm.
Huko wakaenda pia na unajua niliwapeleka TV ka 5.
Na kuote analipia, na kuote unaona hizo TV zote anaendaga, analipiaga, alikuwa analipia do.
Mhm. Mhm.
So ni madhero safi sana. Interview ya kwanza ilikuwa Kieni TV, ya pili KU, ingine Nyumba ya Mumbi. Sasa ya ine yenye tulipatana nayo ni yako National Dialogue. Ndio naambia wase wa Kierere, Kierere ni mzuri but uitumie nini positive.
Ehe, hebu niambie experience ya ile.
Sasa unaona ile yenye ulitupigaga interview ya kwanza.
Mhm.
Maybe wase wanaweza sema ati unajua kuna wase wanakuingiliaga sana.
Mhm.
Wanasema ati maybe mlikuwa na unajua Gathimiti sijui nini nini. Mimi hivi nilikuwa na mtext tangu interview yake ya kwanza na kwa nirespondia, nikagodea kitu inaitwa God time is the best.
Unanichomeaga ukisema hiyo. Mhm. Lakini Gathimiti hakuwa na text, alikuwa na comment kwa YouTube anataka nione.
Yeah. Bas.
Hiyo sio kutext mtu.
Nilikuwa na sasa hapo ndo nilikuwa na kukomentia na kuambia.
Alikuwa anajuanga tu, alikuwa anajua YouTube peke yake by that time.
Mimi nilikuwa najua hapo na kuandikia kuja Muthurwa, kuja Muthurwa. But tukuonaga, but God time best ikafika. So ndo naambiaje hawa wase, kuna msee maybe anakuwa anakutumia text, anakutumia Instagram, anakutumia nini, anaona una assume. But God time best ikifika utaona, si ndio?
Ehe, hebu tuambie experience ya ile interview ya kwanza yenye Aurelia aliwapeleka.
Yeah. Pale ilikuwa pale palikuwa Patrick bana.
Mhm.
Juu nakwambia palikuwa panoma.
Kwani ulikuwa unaogopa?
Sikuwa nikigwaya.
Mm.
Yeah, sikuwa nikigwaya. Not nikigwaya juu unapata mashini huko, mashini kali kali. Mkeka ni ya white na nyinyi wachafu kabisa, mkiguza ukuta inajichora tu.
Mhm.
Gari yake tukachafua. Gari yake tulichafuaga sana. So ilikuwaga yes na hiyo challenge.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Tulipitia challenge kubwa sana tukiwa hiyo interview.
Mhm.
But tukafurahia sana juu enyewe wase walitukubali.
Mhm. Mkaendelea bado mkifanya hizo interviews. Nini ilikuwa inawapush bado kuendelea kuendelea? Subscribers walianza kukuja ama juu by the time nilipatana na nyinyi mlikuwa 2000.
Motive 2000 sasa ilikuwa morale ya Aurelia Feed 1. Sasa alianza kutushia na mabeste wake.
Mhm.
Yeye ndiye alitusukuma from 58 to 2000 penye ulitupatilia. Na hiyo from 2000 ukatusukuma mpaka sasa tuko 61K.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Wow. Yaani mliendelea bado by that time bado mlikuwa na hizo ngoma kwa YouTube.
By that time alikuwa na ngoma moja ile inaitwa Bariki Chokora.
By that
Mhm.
So alafu venye tulijuana, nilianza tukianza interview, wapeleka kwa interview nikamwambia tutaenda kwa studio nikuongezee ngoma ingine.
Mhm.
So ndio tukaenda kwa studio ya jamaa mwingine anaitwa Felix, Fegu Studio.
Mhm.
Akarekodi ngoma ingine, na kitu moja ilinishangaza na Gathimiti, tukienda hapo hakuwa na wimbo.
Mhm.
Aliandikia hapo. So ako na talent, sijui niseme ni mingi ama ni nini, juu tukifika kwa hiyo studio Gathimiti hakuwa na wimbo.
Mhm.
Aliambia, na mlikuwa namuuliza wimbo gani, utaona. Wimbo gani, alikuwa amebeba kitabu na biro. Tukifika hapo ndio anaandika. Anaandika saa zile nani, saa zile huyo na producer anajiprepare kutengeneza beat.
Producer.
Gathimiti naye ndio anaandika mistari hapo.
Mhm.
Aliandika akamaliza na akatoa ngoma nini audio, tukatoa audio. Saa kutafuta hizi interview nao hakukua easy. Nilikuwa nikiapproach msee, ananiambia kwetu tunaipishanga hivi.
toa chai, ongea ukweli, wanasemaga toa chai.
Zote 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 si to hiyo Gathimiti anasema sikutaka kusema juu ilikuwa kusaidia tu, usaidiangi useme, but hizo zote nilikuwa nalipa.
Mhm.
Nalipia na wabeg. Lazima unini, kama mtu hajulikani lazima unalipia. Kama we ni celeb juu wao ndio wanaku approach ndio ulipie. So wao hawako wanajulikana. So tukienda mahali nilikuwa nalipa na napewa siku.
Mhm.
Nalipa. Kwingine nilikuwa tunaenda mahali wamekanyanga, unajua inakuwa ni carpet.
Nalipishwa kuosha.
Mm.
Kuosha. So hiyo sikuteka ni kitu juu nao mimi kuna ile nilikuwa natafuta. Nilikuwa nataka at least ni promote talent yao, ni waone tu wakiwa mahali.
Mhm. Mhm.
Ukitaka kusaidia unasaidianga mpaka upate mtu uache mtu kama sasa ameomoka tu, amejisimamisha kwa miguu miwili. Ndio niliambia Gathimiti hiyo siku, Gathimiti ile iko mimi juu akalikuwa na madhe tukombolee nyumba, madhe tu ni, nikamwambia ile iko nikikukombolea nyumba saa hii sitaweza kukulipia rent na mko watu 7.
Mhm.
I will show you how to fish but I will not give you the fish.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Nikamwambia mimi nitawapea njia tu. Tutang'ang'ana mahali utafika mwenye uko na kitu yako mwisho wa mwezi yenye unaweza jikombolea nyumba, kujinunulia nguo, kujifanyia hiyo mambo yote.
Mhm.
Sasa ndio hivyo tukaenda hizo ma interview, ma interview, ma interview. Tukitoka interview ya KUTV.
Mhm.
Kuna demu wako hapa anaitwa Anchi. Anchi akanitumia namba ya Trevor. Akaniambia nitakutumia namba ya manager wa Mungai Eve, umucontact. Uone kama atawasaidia. Juu mimi nilimwambia mi hakuna kitu na nini kwa hawa vijana na natoa pesa yangu kwa mfuko kwa promote. Na si ati I need them to help me in another way ama nahitaji kitu kingine in return kutoka kwao, but ni dream yangu ni nione wamejisimamisha.
Mhm. Mhm.
So Anchi alinihurumia akaniambia by the way mnaweza contact Eve, acha nikupee namba ya manager yake, akanipea namba.
Mhm.
The same same day ule Faith wa tulipata kwa Cheni TV tukajuana tukakuwa marafiki. The same same day Faith akanitext akaniambia by the way nimeongea na Mungai Eve, nimemrequest kuja kuinterview kina Gathimiti. Furaha ilikuwa aje?
Juu huko hai ni text, nimeshangaa rada.
Mimi siku hiyo the same day ndo nilitext Trevor, mimi sijui sikumbuki kama ni juu hiyo same day nilipewa namba yake na the same day Faith akanitext.
Mhm.
Akaniambia hao watu wako si unaweza wapeleka interview ya Mungai Eve? Nikamwambia mahali popote tu, hata kama ni wapi tutaenda.
Mhm.
Hata kwanza nilikuwa kwa Facebook yangu ukiangalia, nime inbox Jalango, nime inbox watu wengi mpaka DJ Mo.
Mhm.
Yaani nilikuwa natafutilia tu ni wapi hao watu watasaidikia. Nilikuwa na inbox kila mtu mpaka hii platform naonanga inaitwa sijui Ruto platform sijui nini.
Mhm. Mhm.
Hakuna mpaka nikawabaia. Tulienda supermarket na Gathimiti akasimama huko nje nikambaia nini? Inaitwaje hiyo karatasi?
Hizi mapraka.
Cut out.
Hii inaitwa?
Hadi cut out.
Inaitwa cut out.
Hizi mapraka hizi zinaandikangwa hizo.
Ah, wewe wacha ile malumi hizo zinaandikangwa, tukaandika tunatafuta Ruto. Yaani nilikuwa natafuta tu nilikuwa natafuta tu ni wapi wataomokea, unaona?
Na hatujawahi mpata. Wewe ni ngumu.
Mhm.
Wakaandika karatasi, nikawaambia mkienda kwa street muende mkishika hiyo karatasi hivi. Juu nimetext watu hakuna mwenye ana reply.
Mhm.
Sasa ndio Faith akaniambia atakucontact kuja kufanyisha interview.
Mhm.
He, si tulikuwa furaha hiyo siku tulikuwa tumeingoja.
Mhm.
Si sasa wewe ndio sasa ukakuja.
Mhm.
Kumbe wewe ndio ulikuwa Mungu wao.
Penye tulipatania wewe na wewe ilikuwa birthday ya huyu kwanza
Kumbe
Mm.
akumbushani. Si mnakumbuka ilikuwa msombero yake.
Mm.
hiyo siku, by the way, hiyo siku ilikuwa birthday yangu na bado nikiendelea kusaidia kina Gathimiti nilikuwa bado naendelea na hii feed one yangu.
Eh. Mhm.
Kila siku mimi make sure nimefeed one street kid.
Mhm.
Kila siku nikuwe niko na pesa nikuwe sina, kama ni na feeding street kid mmoja, kama niko na so mkate mzima na maziwa, kama niko na 50 kale kama maziwa ka 25 na kamkate kadogo, na make sure nimefurahisha street kid mmoja.
Mhm.
So hiyo siku nilikuwa nimeamua birthday yangu this round nasherehekea na street kids. Ika happen now ndio siku imetupea date ukuja ku interview kina Gathimiti.
Mhm.
So ikaingiana hapo birthday interview yote ikakuwa sawa, ikakuwa nayo ndio umefikisha subscribers 250.
Mm.
Sherehe sherehe, hiyo siku ilikuwa siku ya baraka.
Zilipatana
Aha.
Sasa birthday yake na 250 subscribers wako zilipatanaga gagang gagang.
Mm. Mhm.
Sasa hiyo siku nakumbuka tulikula msombero mpaka tulikuwa tunaenda na magoti. Jumu tulikula msombero ya kwako na ule. Wewe ulikuwa 250 na alikuwa nini?
Mhm. Mm.
Alafu sasa Mungu naye akasaidia interview yenye sasa ulinipigaga ya kwanza ika trend.
Mhm. Mhm.
Sasa unaona hiyo ndio ilikuwa God's time is the best.
Mhm. Na hii safari yote mking'ang'ana na Aurelia, unaweza sema imekuwa aje?
Imekuwa ngori sana.
Mhm.
Joreli unajua ni mtu wa kizungu na sisi ni wase wa ndoso.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo palikuwa panagongana, tuongelesha kizungu na sisi tushikanishi Kenya atuambia, unacheki?
Mhm.
No, ni mtu kutuelewa.
Mhm.
Alikuwa anatuelewa sana. Tunakuja kwa gari yake tunanuka jasho, tunanuka viatu na anavumilia hizo harufu.
Mhm. Mhm.
Unafikiria wagenje wa sababu akinuka jasho hapo naweza kaa. Mmoja ananuka nguruwe, mwingine ananuka tairi, mwingine ananuka kuo.
Na alivumilia hiyo unajua hiyo ukiweza sikia hiyo harufu yote tumbo inavura automatic. Sasa hata I think alikuwa hiyo siku na shida ya tumbo. Maybe alikuwa na guruma tumbo juu. Kuna mwenye ananuka mdomo, hawasagi mdomo. Hizo minuko zote zikipatana kwa gari yake inakuwa kitu inaitwa bomb blast. No, alivumilia.
Aurelia, what are some of the challenges zenye umepatana na wao, umepatana nazo ukijaribu kunurture hii talent yao?
Hii talent ya kina Gathimiti. Unajua kitu wa kwanza, huwezi tu fanya, ukifanya hizo mambo lazima ukuwe na ka income. Nikienda na wao nikihisi njaa, hakuna vile nitawaambia kaeni kule niende nikule kwanza. Lazima niingie na wao ile hoteli nimeingia. Tukule, unaona? Saa zingine unapata labda yani nakwambia aje. Challenges ni mingi, ni mingi. Unataka kuwa yani unataka tu kuwa sustain, unataka kuona wote wako happy lakini hiyo uwezo huna. Kitu ya kwanza ni financial challenges, finance challenges.
Challenges.
Juu unaweza pata, nimekwambia mimi hufeed mtu mmoja kulingana na uwezo yangu na kulingana na hiyo kazi yangu venye inaniwezesha. So hawa nao ni watu wengine nimechukua wote wakiwa saba na nimezoeanga kufeed mtu mmoja. So unaona, so inabidi nanunua mikate, najifinyilia tu ile ile kusave nimesave, najifinyilia na wasimamia wote saba.
Oh, kwa hivyo foundation yako bado hujafika level maybe ya kupata donors.
Hapana, hiyo foundation yangu so far hakuna any donor nimepata. Mi hutoa tu kwa mfuko yangu. Mi hutoa kwa mfuko yangu na feed. Nasaidia hata kama si kusaidia. Hata saa zingine napata nanga na utu tusichana tu street kids. Unajua hapo si utawapea chakula tu, utawapea mpaka sanitary towels.
Towels.
Unatuongelesha, twingine unabidi unawapea sabuni, una make agreement na wao, unawaambia wewe ukioga tutasikizana. Unaona? Hivyo inabidi unawapea, unatoka tu kwa mfuko. Ulikuwa umeamua kuspend 100 shillings, unajipata umespend kadhaa.
Okay, tukimalizia Aurelia.
Alafu kitu ingine unaweza kwa kama unaenda kufeed, kama juzi nilienda kufeed country bus. Nikiwa kwa umbali nikahesabu, nikaona ni 11 street kids. Nilikuwa na best yangu anaitwa Irene. Tukaenda hapo kwa vibanda, nikanunua mikate, nilinunua mikate 30 na maziwa 30. Nikamwambia acha tuende tuwapee hata kama mbili mbili ama tatu tatu. Kufika hapo, tukaanza kufeed. Ui, sijui walitoka wapi. Kumbe walikuwa wamelala huku chini kwa flyover. Walitokea street karibu 100. Nilisikia kulia. Saa hizo mikate imeisha, ndio wao, mami, mami sijapata, mami sijapata na mimi na mimi. Hapo unasikianga machozi, unamezanga tu, unalilianga kiroro. Sasa hiyo ni challenge nyingine. Unaona unataka kufeed lakini huna enough food. Unaona? Huna enough. Nimenunua 30, hawa ni watoto 100. Utawapatia nini? Una feel guilty, mbona nimeenda kufeed kwanza? Ningengoja kwanza nione ni wangapi ama ningejipeleka hapo ni hesabu. Sasa challenge nyingine ni hiyo. Unaenda kufeed, unakuwa huna enough food. Wanaanza kung'ang'ania. Hiyo kidogo umewapea sasa, umewacha kwa shida juu utawacha wakipigana.
Imekuwa vita.
Utawacha wakipigana sasa.
Okay, tukimalizia Aurelia, ningependa uambie watu maybe support yenye unaweza taka kwa foundation yako, na pia uko na YouTube channel uambie inaitwaje so that waende wa subscribe waone ile kazi unafanyanga. Unajua kuna mtu anaweza kujoin muendelee kufanya hiyo kazi.
Okay, niseme ile support naweza taka kutoka kwa watu. Kitu kwanza nimesema mi feed. Na hiyo feeding inahitaji chakula. So watu wanaweza, kama kunaweza jitokeza mtu aji offer kukua analeta food, at least food enough, kama mamikate, masoda nini, makampuni wa soda wa maziwa at least waniambie watakuwa wananisaidia hata kama ni crate moja kila siku, wa mikate pia crate moja kwa siku. Unaona hapo nitakuwa at least nimefurahisha watoto kadhaa, si mmoja tu. Kitu ingine ni nini, support ya watu. At least watu kama wanaweza ni join. Watu, yani nahitaji support ya kila aina, ya hali na mali. Sijui kama unanielewa. Mtu yeyote anataka kuja na manguo, mtu yeyote anataka kuja na chakula, mtu yeyote anataka kuja na viatu, yani chenye anaweza kuja nayo tu support hawa street kids. Juu ni wengi lakini siwezi sema ni wengi. Juu through that, through kama wacha nikwambie nini moja sijakwambia kitu mi hufanya. Mi huenda nikifeed street kid, tunaongea na yeye, at least na make sure ameni trust, ananiambia story yake.
Nikiona ni mtu tunaongea, namwambia kama utakuwa unavuta hizi vitu nitakuwa nakuletea maziwa kila siku. Na make sure nimetimiza hiyo. Huyo tumejuana. Nampelekea maziwa nikienda kufeed mwingine. Naendelea hivyo, anakuja akakwambia "Mathe, situmii hizi vitu." Saa hizo mkiongea unamuuliza, wewe ukatolewa hapa unaweza taka kufanya nini? Wengine wanakwambianga mi naweza taka kukuwa na ka business kangu, ama mimi naweza taka kujua kutengeneza gari ama baiskeli, naweza taka kukuwa na kinyozi hivyo. Sasa huyu mtoto mkiendelea hivyo, ukiona kabisa amereform, venye mi hufanya, naenda na approach kama ameniambia kama kunyoa hivi, naendanga na approach mtu wa kinyozi. Unaona? Sitasema nimpeleke shule. Hao watu juu wameona mengi, wameishi, hakuna shida hawajapitia. So wanataka shortcut ya maisha. Utaanza kumpeleka shule. Mi sianzagi kuwapeleka shule, hapana. Unampitisha shortcut ya maisha yenye ndamsaidia haraka haraka juu hataki mali atadelay shida tena afikirie kurudi kwa street. Mi naenda naongea na mtu wa kinyozi. Namwambia kuna boy nataka unifunzie kunini, kunyoa, na atakuwa anakuja asubuhi hivyo. Namuelezea ni street kid lakini atakuja akiwa msafi. Kuna dobi nime-identify huko Gikomba. Huyu mtu namwambia, unaenda hapo unaoga, nambuyia hizi nguo za 30 30, unavaa hizo nguo, unaenda kwa kinyozi unafunzwa kunyoa, unaenda kulala kwenye utalala, unaona? Wewe utalala kwenye utalala. Asubuhi uamke uoge hapo, uache hizo nguo hapo zifuliwe, uchukue zingine uvae uende kwa kinyozi hivyo. Unaona huyo mtu umemtrain yani hiyo ni training ya direct, kitu anatumia na mikono yake. Ukiona ameshika kunyoa, unambuyia ka machine, unamtafutia ka space mahali, huyo si mumeachana. Hivyo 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 hivyo, nainua one by one, one by one, one by one, one by one. Umeshika? Si ati wengi juu hiyo uwezo sina ya wengi. Na making sure kamoja tu, kama ni kasichana, mi naweza shuka. Juu unajua kushuka ni ile wengine huzaliwa nayo. So naambia ukiacha hii vitu nakupea tu wiki 2 ama moja. Nikipata umekuwa mzuri nitakutafuta. Naenda naongea na beshte yangu tu ako na saloon. Kuna kasichana nataka unifunzie. Unajua hata huyu Gathimiti akioga saa hii na akuja kwa ofisi yako utakataa akiingia. Lakini akikuja hivi kwanza hata masoja watamzuia. So nikimpeleka kwa saloon hatajua huyu ni chokora. Atamfunza vizuri. Akitoka hapo anaenda kulala tu kwa street kwenye atalala. Kesho yake anaamka anaenda kwa hiyo nini anaoga, anavaa nguo safi, anarudi kwa hiyo saloon. Unajua hapo umemtrain kukuwa na ako na skill fulani yenye anaweza jisaidia nayo maisha. Akimaliza si utamtafutia kazi kwanza hapo unamwattach hapo. Ukiona ameshuka mtu wa kwanza ni hivyo tumemalizana huyo, wewe ni utie bidii. Uinue mwingine. Umeelewa?
Okay. Mm.
So that's how I do to make sure. Nimekwambia mimi nimeongozwa na vitu tatu: food, trust na reform. Nikikufeed, kitu ya kwanza ndio unieleze mnyama, hata mnyama yote ukipea chakula mtakuwa marafiki. Unaona venye naonanga ukiogopa mbwa, ikikuja hapo uitie nyama, ai, hata itaanza kukusalimia. So huyu mtoto ukimpea food, ana gain trust na wewe. Anakufunulia roho yake, anakwambia nataka kufanya hivi. Hivyo nayo juu unataka kusaidia mpaka u make sure umeokolea life ya mtu, unatumia yeye yako nayo kumsaidia nayo. Utaanza kumwambia nataka ufanye hivi, a a, nataka usomee hii, hapana. Nataka tukaishi na wewe, hapana. Hiyo uko nayo ndo nitakusaidia nayo. Umeelewa?
Okay.
Umeelewa?
Yeah, nimeelewa kabisa. Na jina ya channel inaitwaje?
Oh, niko na channel inaitwa Aurelia Feed One pale YouTube. Naweza taka sana watu wanisubscribe. Juu soon nitaanza kuweka video mingi ya what I'll be doing. 'Cause najua pia watu wengi watajitokeza wakuja wanisaidie at least kuokolea street kids. Siku moja tutaamka tupate hatuna street kids kwa barabara. Na tutaamka tupate ile maisha ya watu tumeokolea ni wengi sana. Na hiyo ukiongea mtu akisema tu barikiwa, hiyo ni mbegu kubwa sana umempandia watoto wako. Watoto wako hawataipata shida. Hiyo ni baraka umewatafutia hivyo. Usiwahi ogopa kusaidia yani. Ama usiwahi angalia watu wanasema nini. Naonanga watu wengine wanasema haya ni show off. Oh, umesaidia, ukisaidia hufai kupost video. Kupost video ni ku encourage wewe ufanye kama mimi. Umeelewa? Si ati ni show off. Na ni kukuonyesha hapa kuna life inahitaji usaidizi na ina mwenyewe. Siokolee hii life. So si show off. Umeelewa? So hivyo ndo mi hufanya. Usaidizi yenye naweza taka ni hivyo watu wanisupport. At least nikwe pia nikwe na naweza soon nitakuwa na through support za watu nitatafuta place yenye kama ni watu wanataka kuleta food, nguo nini, mahali watakuwa wanazileta. Tunaenda tunapelekea hao street kids. Tunaokolea moja moja, at least ikuwe kama per month tunaweza okolea kama 50. Ujue kuna 50 wako mahali wanatrainiwa. Kuna mwenye ako kwa kinyozi, ako kwa saloon, ako kwa mechanic hivyo. Hivyo Hivyo polepole unaweza pata hakuna street kid hata mmoja kwa nini? Kwa hii Kenya. Si lazima tungojee wa nini.
Ambia peane namba ya Kanungunus ataisahau.
Si Ai guy, nimesahau. Watu wa subscribe kwa YouTube channel yangu naitwa Aurelia Feed One. Ukitaka kunisupport kwa kila, yani support yoyote mimi naikaribisha.
Yeah, manguo, anything, food.
Manguo, anything, food, ukitaka kuja kuja tuende na wewe nikakuonyesha hizo families ni wengi, hiyo families ni wengi sana kwa hii Nairobi. Na sana najua base zao ni wengi, na Uhuru Park, Jeevanjee, Country Bus, Muthurwa, wote ukuje nitakupeleka hapo. In case uko mbali ama uko busy, uko kwa ofisi 24/7, unataka kufeed mtoto mmoja na 100 ama 50 ama ambao 50 bob ama 5 bob, anaweza rusha kwa namba yangu.
Yeah.
Ya, namba yangu ni 0726 33 78 32. 0726 33 78 02. Na ukifeed utabarikiwa sana. Hautaamini venye baraka zitakuja, zitakuwa zina flow. Unapanga kitu inaingiana, ujui kwa nini. Kumbe ni baraka ya wale watu, watoto walikwambia barikiwa sana. Hata kina Gathimiti, usidhani venye wanakujanga wanakuambia ati kuna mtu hatuwezi sahau, ni juu ya ile anajua kwa sana kushukuru. Ni kushukuru, sijui anakumbukanga. Hebu muulize mbona anasemanga hivyo.
Kwanza sasa hii hebu ende msombero. Ende mkate onyeshane practice, practice make perfect.
Ah, Gathimiti.
So kuna kitu kingine nilikuwa nataka kusema about Gathimiti. Najua kuna watu wanaweza taka, wameona talent yao. Hao ni watu wako na talanta. Na maybe kampuni kubwa kubwa wanaweza taka kuwapea advert nini nini. Juu mi bado mnanionanga kwa video zao, juu bado hawajafika mahali natakanga. Na wa supporting na make sure wakiitwa mahali na wapeleka. Unaona, ndio wasifail waseme hatukuwa na means za transport. Na make sure nimewapeleka. So furaha yangu ni kuona kama mtu seme kama mtu kama Gathimiti, unaona hii kelele yake? Niko sure kuna watu wanaona opportunity kwake lakini wanaogopa kumapproach. Nipigie simu, nitamguarantee, mweke kwa business yako, mweke kwa kampuni yako, mweke kwa radio station yako, mpe 30 minutes peke yake, mwambie present for 30 minutes. Uone chenye anaweza fanya. Mimi nitamguarantee. Akiimba ni deal, kama atachukua vitu zenu huko nitalipa. Unaona? At least nione wameokolewa moja kwa moja. Kama ni Kuraiyo ka ako DJ, akimaliza mtu amchukue kwa nini, aanze ku DJ na yeye. Unaona? Kama ni Boni hivyo. Mashule, yani hawa watu wahitaji shule. Wacha nikwambie. Training. Watrainiwe. Nikiona tu wamepata kazi hivyo, aki mi, hiyo ndio itakuwa furaha yangu. Kabisa ndio itakuwa furaha yangu. So usisikie ungumu, uone ni machokora ati huwezi wapea wa trust. Trust them through me. I will guarantee them. Yeah.
Wow.
Nitakuwa guarantor wao. Na hata kufail. Wakikufail mimi niko hapo. Mimi juu nimekaa naona najua naweza watetea yani. Yeah.
Okay, Gathimiti.
Wala
Hey, imekuwa refu. Si tumalize sasa.
Sasa tumalize, nimefurahi sana kwa hiyo opportunity tumepewa. Sasa watu wamejua kierere sio mbaya. Bora nitumie kierere yako vizuri. Na wenye wananiambia Gathimiti tunakuwa na kierere. Kierere bado itaendelea. Juu kierere ndio imenifikisha hapa, but nitaitumia positive. So mtu yote anakuwa na kierere, usiwahi fungwa mdomo na watu. Piga kierere yako vizuri, uitumie positive, manake itakushikanisha na destiny wako. Yeah. Not nikijifanya nimesoma na sijasoma kaa wewe, siwezi saidika. No nikitumia kierere na niitumie vizuri, nitasaidika. So mwenye amesoma, tumia masomo vizuri na utasaidika. Wa kierere, piga kierere na uitumie positive na utasaidika. Na kitu ingine, usiwahi fake life yako. Never fake your life. Ukiwa succeed, usiwahi fake. Si uongo.
Success, sio succeed.
Oh, ukitaka kusucceed, usiwahi fake. Kama mimi saa hii sipendagi mambo za ati kuchukua pale kamera. So siwezi copy Trevor, juu hiyo si life yangu, si real. No juu ninakuwa na hiyo mambo ya kierere na inanikunuka usanii, comedian, wimbo, naweza pata hata hiyo kazi ya radio. Juu ndio kitu yangu. Si ndio? So mimi kenye naambia wasee nikimaliza show hapa ya Mungai Eve, kuwa wewe na usifake life yako kama msee mwingine, na utaenda next level.
Na wa subscribe.
Na musubscribe kwangu, mufinye ndengele iliye ndwendwe ndingili. Na namba yangu ya Kanungunus mimi naipeanaga ni 0758 89 2706 kwa Masururana 0758 89 27 06 0 7.
9. Inaitanga jina gani?
Robert Mbugua Sege.
Sawa, hivi tukimalizia, kuna mtu naweza taka sana kushukuru mwenye amekuwa supportive kwa maisha yangu. That's my husband. Yeah, niko na bwana here. My husband Eric Mwongela Kavyu. Juu kaa angenipea hii yani authority.
Go ahead.
Yeah. Hii time hata singekuwa nayo. Anajua sasa nafaa kwa job, lakini amenikubalia ni kweu. Amenikubalia niwapeleke interview nini nini nini. So kwake wo, yani I have the best husband. Thank you. Na uendelee tu kunipea nafasi tu hivyo, usiwahi jaribu kuninyima nafasi. Na pia katoto kangu kanani encourage sana, kananiuliza, "Mom, leo umefeed wapi? Leo umefeed mtu?" Yani unaona hivyo, kama nilikuwa niko down sitaki kufeed, ananipea hiyo motisha yani. Ananiambia, "Mom, kesho make sure umefeed hivyo." Nawashukuru sana. Pia mafans wangu msisahau kunisubscribe. Na msubscribe Gathimiti by the way, bado na market. Nataka afike 100 subscribers. Kwanza 1,000 100,000.
100,000. 100,000.
Mumsubscribe kabisa. Msisahau kufinya. Pia kwa Mungai Eve, si mnajua kwenye tunaelekea. Wanze msisahau, msimfail hivyo. So asante, asante, asante kwako, asante kwa nini yako, yani nimeshukuru tu sana.
Okay. Okay guys, it has been the Mungai Eve Show.
Asanteni sana sana sana.
Tumekuwa na Gathimiti na Aurelia, nimeona wakikuwa combination wanaweza ongea the whole day.
Tunamaliza na clear game. Clear game.
Clear game.
Sundulu.
Yeah, that's my slogan.
Yeah.
Wao walinitafutia, tunajua kwenye ilitoka, sijui kama Gathimiti amesema, lakini ni clear game.
Slogan yake. Clear game.
Clear game.
Ukisikia clear game, unajua ni
Sweka clear.
Clear
Feed
Clear game.
game.
hivi.
Na musubscribe kwa hii channel ya Clear Game. Musubscribe kwa hii channel ya huyu Mungai Eve. Musubscribe kwa channel ya Safara Gathimiti. Piga dengele ilie. Ndule ndule.
Okay guys, thank you so much. Subscribe to my channel. We meet in the next video.